Viko hapa tu. Wiki mbili tatu nilikuwa na kongamano la wanawake Union ya Kusini ya Tanzania, tulikuwa pale Dodoma. Anapoelezea wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa nguvu ya tai. Nikanaelezea kwa nini tai kama mabawa ya tai. Yaani tai akiona dhoruba, kimbunga, mvua yenye radi na ngurumo, kwake hiyo ni lifti. Anakwea juu, alafu anasubiria dhoruba, kisha anakaa juu ya dhoruba. Yaani yeye saa hizo haruki, bali dhoruba ndiyo inambeba. Wewe unachukia lifti, unachukia lifti. Mungu anaporuhusu hizo ni lifti, kwa sababu kama ni kifo, kifo sio mwisho, bado atanifufua. Ndio maana anasema wewe mwaminifu mpaka. Ikiwa njaa inatufanya hatuwe waaminifu, anaturudisha kwa yule anayeitwa Esau aliyekana uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula. Mungu anatufundisha. Ndio maana aligeuza wana wa Israeli wakaishia kunung'unika, hawakufikia kwenye tumaini, wakasinzia, wakafa jangwani bila